Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule jijini Nairobi CBD. Jioni ya leo watazamaji wangu, kuna moto mkubwa ambao umeshuhudiwa kwenye eneo la Luthuli Avenue. Bado kile ambacho kimesababisha huu moto hakijaweza kubainika, lakini kwa sasa hivi watazamaji wangu, kuna kadiriwa ya kwamba kuna mali za mamilioni ya pesa ambazo zimeweza kuharibika ama kupotea baada ya huu mkasa wa moto kutokea jioni ya leo. Tayari wazima moto watazamaji wangu wamefika kwenye lile eneo, pia wananchi wamefika pale ili kusaidia kuokoa mali za watu na pia kuwaokoa watu ambao huenda kwa njia moja ama nyingine walikuwa wamekwama kule ndani baada ya ule mkasa wa moto kutokea jioni ya leo. Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, shughuli za usafiri, shughuli za biashara zimetatizika siku ya leo kule jijini Nairobi. Watu wamefunga biashara zao, watu wametazama biashara zao zikiharibiwa, mali zao zikiteketea baada ya moto mkubwa usiodhibitika kuchipuka ama kuanza kusambaa pale kwenye moja ya jengo pale kwenye Luthuli Avenue jijini pale Luthuli Avenue jijini Nairobi CBD. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali imekuwa kule jijini Nairobi na vile ambavyo mpaka sasa hivi shughuli za uokoaji zinaendelea. Wazimamoto wanaendelea kudhibiti ule moto na pia kuhakikisha kwamba hautaendelea kuteketeza mali za watu. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, and post ujumbe wafikie watazamaji wengi zaidi.
I'm not sure about the name of the building, but ni nyumba ambayo imekuwa ikiuza televisheni, redio. So this is the building just on your way from Tom Mboya Street as you head to River Road. Kuna jumba ambalo ni kubwa hapa kwenye hii kona. That's the building that has caught some fire, first floor. But the fire brigade has managed to suppress the fire. So wanazidi kutia juhudi na kufanya wanavyoweza kuzima moto ule kabisa.
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi. Kwa kweli watazamaji wangu, huu ni mwaka ambao umeanza na majanga. Ni hivi tu majuzi kule jijini Nairobi watazamaji wangu, kwenye maeneo ya South C, tuliweza kushuhudia jumba lenye ghorofa 16 liliweza kuporomoka na kusababisha kifo cha mmoja ya watu ambao walikuwa wanaishi karibu na lile eneo. Tukiachana na hizo habari za kuhuzunisha kutoka kule jijini Nairobi jioni ya leo watazamaji wangu, kuna habari zingine ambazo tunazipata kutoka kwenye upande wa Uhuru Kenyatta. Aliyekuwa rais hapa nchini Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hatimaye na yeye kupitia kwa chama chake cha Jubilee Party ameweza kuvunja kimya kuhusiana na habari ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na uchaguzi wa mwaka wa 2022. Hii inatokea baada ya katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna kuanza kuwakosoa wenzake kutoka ndani ya ODM na kuwa expose ya kwamba walitumia pesa vibaya, pesa ambazo zilikuwa zimetolewa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa ajili ya campaigns na kumsaidia marehemu Raila Amolo Odinga kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa huyu mmoja ya viongozi ndani ya Jubilee Party sasa hivi ambaye ni Fred Matiang'i. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba tena uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Your intention is to actually resolve them. Why do you go to the street? Why don't you call a meeting of that organization? And this is why we are talking about orderly, responsive, and responsible government. Because the leadership is not about mounting platforms on the streets and calling each other names and shouting at each other and so on. Who needs a street conversation on the campaigns of the 2022?
I've often said in other platforms that if people actually wanted the truth about what happened in 2022 and so on, this administration promised us that they will form a commission of inquiry on state capture.
Yes.
And in that commission of inquiry, they would include a clause on the administration of elections in 2022.
Yes.
We have been waiting for that commission of inquiry, and that is what they need to do, so that we all go to KICC there and under oath, in the full glare of cameras and the country, we each say what we know and what happened.
Yes.
Some of that truth may be very devastating to some people. That is why people would choose this smoke screen confusion of all the time creating stories and all manner of stories. Let the truth be appropriated in an objective manner, not through street talks and so on. Sometimes when people want to hide a responsibility, they will come up with all these stories and so on and so forth, so that it boils down to a match of who speaks louder or who shouts louder than the other. Is that really leadership? The answer, in my view, is no. I'm going to ask the Secretary General to talk about the payment of agents and so on, because as you know, that is not something we ought to be discussing about in 2026 as we prepare for elections. Every time we are approaching a serious time of responsibility, such as we are doing, some of our leaders, especially those aligned to the administration, resort to drama and stories and lies to camouflage and to distract from answering straightforward questions and so on. We are preparing for elections as it is. And if anyone has got concerns about those agents who are not paid and so on, should they then address who hired them? And why should it be a national issue? Why should it be a concern for Grace and so on about which agent or as an ordinary citizen or a senior citizen like Kembi Gitura? Why should it be a matter we spend time on every day instead of focusing on the kids who are not in school right now because they have not been placed? The kids who are not in school now because their parents cannot afford the 9,000 shillings because this government cannot raise capitation. The people who have been suffered as a result of insecurity in the country. The patients who have no food at Kenyatta National Hospital or who have no medicine and so on. Instead of focusing on those issues, you are engaged in trivialities and petty things about which agents were paid and not paid 4 years after the election.
Mtazamaji, huo ndio ujumbe ambao tunaupata kwa Fred Matiang'i akizungumzia kuhusiana na yale madai ambayo yameanza kuchipuka kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2022, uchaguzi ambao ulipita, lakini unaona inaonekana zile pesa ambazo zilikuwa zimetolewa na Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa ajili ya kumsaidia marehemu Raila Amolo Odinga kushinda, kuna baadhi ya viongozi ndani ya ODM akiwemo huyu Junet Mohamed, kulingana na Edwin Sifuna, walipewa pesa alafu wakazitumia vibaya, wakajinufaisha wao wenyewe badala ya kuzitumia hizo pesa kuleta usaidizi kwa kuchaguliwa kwa baba Raila Amolo Odinga. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui uko na yepi ya kusema, na kama uko kule jijini Nairobi, je, umeweza kukumbana na huu moto mkubwa ambao umeanza kuenea pale Luthuli Avenue jioni ya leo, na hali imekuwa namna gani? Nini ambacho kimekuwa chanzo cha huo moto kutokea? Kabla ya mtazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.